Karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano na ndoa. Leo nataka nikuambie jinsi gani ya kumsahau mpenzi uliyempenda sana kisha akakuacha. Usilibebe kama vile ni tatizo katika maisha yako kubwa sana, ila lichukulie kama tatizo la kawaida ili uipe akili yako nafasi ya kurelax na kupata maarifa mapya. Waweke wazi marafiki zako na wala marafiki zake. Unapokuwa wazi kuongea na ukawa unatoa ile sumu ya uchungu moyoni mwako, na wanaweza wakakupa faraja, lakini ukikaa nalo moyoni unaweza ukafa siku si zako. Hiyo yote itakuua ni pressure. Usipende kutembea au kufanya vitu ambavyo mlikuwa mnafanya pamoja enzi hizo ambazo mpo wote na huyo mpenzi wako. Hiyo inaweza kukuzidishia maumivu na kukumbuka kila mara. Usianzishe mahusiano mapya haraka haraka eti kisa umeachwa na mpenzi wako. Jizuie kuanzisha mahusiano mapya haraka kama vile njia ya kumsahau. Cause unaweza ukajikuta unapata mtu ambaye atakuumiza tena ukazidi kujiona una mikosi, visa na mikasa katika maisha yako, hasa kimahusiano. Usimwambie mpenzi wako mpya mabaya ya mpenzi wako wa zamani. Kama mpenzi wako wa zamani alikufanyia jambo baya na akakuacha au mkaachana, basi usipende kumsimulia mpenzi wako mpya matatizo ya mpenzi wako wa awali. Usimwambie mabaya ya mwenzi wako. Anaweza akajiona yeye ndiyo malaika na hivyo akakunyanyasa kwa kukumbushia yaliyokuwa anakufanyia mwenzio. Mweleze mazuri ya mwenzi wako ili atamani kukutendea mazuri zaidi ya yale aliyekuwa akikutendea mpenzi wako. Hivi ni vitu vichache ambavyo nilivyotaka kukwambia kwa leo, jinsi ya kumsahau mpenzi uliyempenda sana kisha akakuacha. Huyo mwanamke ulikuwa unampenda sana, lakini leo yule mwanamke ameondoka na hampo pamoja nawe. Single mother wenye mtoto mmoja huwa ni wagumu kushika mimba nyingine, labda uwawekee kwenye juisi. Unajua kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu wanawake wengi hufikiria kwamba yeye ameshazalishwa kwa mara ya kwanza. Je, huyu mwanamume niliyokuwa naye sasa nikimzalia si atanikimbia kama yule? Hapo unatakiwa utumie akili ya ziada. Ni wanawake wachache single mother wanaoamua kukupenda kwa dhati mpaka wakafikiria swala la kukuzalia. Tushawahi kuona mtu amechukua mwanamke single mother, anamkuta na mtoto wa mwaka mmoja, anakaa na mtoto miaka 6, miaka 9, miaka 14. Mtoto anamaliza chuo, mnatengana, anaolewa na mtu mwingine kisha anazaa. Angalia maumivu unayoyapata wewe mwanaume ambaye umemuoa mwanamke huyo single mother, umekaa naye kwa muda mrefu, umemhudumia mwanaye, lakini mwisho wa siku unaona kwamba haina faida, ngoja umwache, na yeye akienda kwa mwanamume mwingine anazaa. Je, ni wangapi wamekutana na huo mkasa wa namna hiyo? Juhudi pekee hazitoshi kuwa mwaminifu. Single mother na mabinti wa kisasa mmezidi kuwa neat. Punguzeni matumizi kwenye baadhi ya mambo yasiyo ya muhimu. Huwezi kutaka kuendana na fashion wakati hauna mradi wa kufanya. Hata shilingi 10,000 kwa siku huwezi kupata. Unataka usasa kwa kutegemea pesa za kupewa, utalipwa na kuachika kila mara. Ni kweli utalipwa pesa kwa sababu wewe unataka maisha ya kisasa. Utalipwa pesa yako, utatumika mwili wako, lakini kumbuka baada ya muda utaachwa. Mwanamke wa kisasa mzuri, ili ukae naye katika mahusiano, mambo mawili tu. Wanawake wa sasa, ili ukae naye kwenye mahusiano, basi unatakiwa umfanyie mambo makuu mawili ambayo wewe unaweza ukadumu naye katika maisha yako ya mapenzi. Kwanza, akupende yeye. Jambo la pili, wewe uwe unampa pesa. Vinginevyo utatengeneza mahusiano yenye vilio kila siku. Fanya insecurity kuwa constant. Basi mimi kwa leo yangu hayo, naomba nikuachie hapo, ila kama una ushauri jambo lolote kwa kile nilichokuelekeza hapa, unaweza ukatoa maoni yako, ukalike, kwa comment, ukashare, and then tuwasiliana tujue kwamba jinsi gani naweza kufanya, au mimi katika vipindi vyangu niweze kuboresha nini, au niboreshe wapi, nipunguze wapi, ili mambo yaende sawa, ili wewe ujifunze na unisikilize. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu. Karibu tena.